Adnan, hebu geuka nyuma. Sioni haja ya kugeuka. Kupitia maono yangu nimeshamtambua huyu mtu ni nani anayekuja kwa kasi. Kama nilivyokwisha kusema, wote hakikisheni hirizi zenu mnazikaza ipasavyo. Tofauti na hivyo, kitakachokukuta tusilaumiane. Huyo ni mzee Mitoe. Mito mingi ndiyo, hampaswi kuogopa bana. Mpo na mimi, ondoweni hofu mioyoni mwenu.
Aliongeza kusema Adnan huku akijiamini. Akachukua kibuyu chake kidogo alichokuwa nacho katika ungo wake. Kibuyu hicho kilionekana kupambwa na shanga zenye rangi mbalimbali sambamba na kusheheni damu ndani. Alikunywa mara mbili mfululizo, kisha akakiweka sehemu stahiki, alafu akahoji.
Mpo sawasawa? Ndiyo, tupo sawasawa, lakini anaonekana anakuja kwa kasi sana. Je, huoni kama hii ni hatari?
Mmoja ya wale vijana alioambatana nao Adnan aliuliza kwa wasiwasi.
Nimeshasema jamani, ondoweni hofu mioyoni mwenu. Hebu wote sogeni karibu yangu.
Na vijana hao walifanya hivyo upesi na nyungo zao. Walipomkaribia wote kwa pamoja wakageuka bundi. Kwa kasi ya ajabu wakapasua anga wakiwa katika umbile hilo la ndege aina ya bundi. Mzee Mito Mingi alipoona wamefanya kitendo hicho, ikiwa alikuwa akiwakaribia, hima naye akageuka umbile la ndege aina ya mwewe.
Ngoja niwazunguke.
Sauti nzito ya ajabu ilisikika. Sauti hiyo ilikuwa ni ya mzee Mito Mingi, wakati huo huo akilaza mbawa zake na kuyakataa mawingu kwa dhumuni la kumzunguka Adnan na jopo lake. Lakini pindi alipokuwa akifanya hivyo, bahati mbaya akapita kwenye anga baya, anga la mkuu wa wachawi wa Gambosh. Mahali hapo palimpa tabu sana kupavuka. Punde si punde alianguka chini. Wakati huo huo akarudi katika umbile lake la binadamu, ikiwa muda huo Adnan na watu wake tayari walikuwa wametua na kurudi katika maumbile yao ya watu. Walicheka sana, vicheko vya hapa na pale vikasikika. Adnan na jopo lake waliangua vicheko hivyo vya furaha.
Sasa tumerejea Gambosh. Kazi bado inaendelea. Asante sana kwa ushirikiano wenu wananzengo wenzangu. Vizuri sana. Hakika bado tupo bega kwa bega kwa kila jambo, kwa sababu sidhani kama bado ndani ya chama chetu bado tumo. Na imani kabisa Adnan, kwa kitendo ulichokifanya kile kwa mkuu, sio rahisi kurudishwa kundini. Na naona ipo haja ya kuunda kundi letu. Nina imani kwa uwezo ulionao tunaweza kufanya jambo lolote hapa Gambosh, ikiwezekana kuvunja ngome zao zilizojengwa imara tangu hapo awali.
Mzee Sayo aliongea. Hapo Adnan akatikisa kichwa chake, ishara ya kukubali jambo fulani. Akavuta pumzi ndefu kisha akaishusha, halafu akasema.
Hilo ni wazo zuri sana. Na kuhusu sisi kuondolewa kwenye kundi, tayari nimeshajua hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi na nyinyi ni kitu kimoja. Sawa sawa? Sawa. Basi baada ya haya mengine tutongea hapo baadaye pakipambazuka. Nataka kila mmoja awe moto wa kuotea mbali, kila mmoja awe tishio hapa kwenye kijiji chetu cha Gambosh. Sina la ziada, wote poteeni.
Alivyomaliza kusema hivyo, wachawi hao wakatoweka mmoja baada ya mwingine. Palipokucha, mzee Mito Mingi alikuwa hoi bin taban, mwili wote ulikuwa ukimuuma baada ya kuanguka katika himaya ya mkuu wa wachawi kijijini hapo. Kitendo hicho Kikamtia hasira, akakumbuka kuwa hata chanzo cha ugomvi wake na mzee Maluma ni baada ya kunaswa katika himaya ya mzee huyo. Hivyo kwa kitendo cha mkuu kumwangusha kikamfanya kujawa na hasira na moyo wa kutaka kuonesha mkuu huyo kuwa yeye ni zaidi ya mwamba. Hayo ndiyo yakawa maisha ya kijiji cha Gambosh, visasi na ubabe wa hapa na pale kutoka kwa miamba hao. Hata baada ya mzee Mitomingi kupona baadhi ya majeraha, vita kabambe ikaendelea yeye na Adnan, huku mzee Maluma na mkuu wa wachawi akiwaweka kiporo. Ulikuwa ni mtifuano wa kufa na kupona, wala haikuwa kazi rahisi kwa mzee Mitumingi kumkabili Adnan, na wala kijana Shija naye kazi yake haikuwa ndogo ya kupigana na mzee Juma ambaye naye tayari alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Lakini wakati hayo yakiendelea, mzee Maluma alikuwa akifanya jitihada za kumtibu mjukuu wake aliyepokea pigo kubwa kutoka kwa Adnan, pigo ambalo lilipelekea kumvuruga ubongo kiasi kwamba akawa haelewi chochote kuhusu ulimwengu. Ila jitihada za mtaalamu Maluma ambaye naye alikuwa na hali tete zikamfanya kurejesha kumbukumbu na kuwa katika hali ya kawaida. Jioni moja mzee Maluma akacheka sana baada ya kuona mjukuu wake anatambua jambo. Alipohitimisha cheko lake akajisemea ndani ya nafsi yake, safari ya Gambosh itakuhusu alwatani wangu Jacobo. Lazima umtafune tafune huyu bwana mdogo wa kuitwa Adnan. Lakini wakati mzee Maluma akijisemea maneno hayo, upande wa pili Adnan alistuka kusikia habari kuwa Jennifer amepelekwa kwenye maombi kuombewa tatizo alilonalo. Jennifer nasikia amepelekwa kwenye maombi kuombewa tatizo alilonalo, alisema Adnan kwa sauti ya chini iliyojaa taharuki ndani yake. Taarifa hiyo ikamstua mzee Sayo, achilia mbali vijana wale walioshirikiana nao katika mkakati wote wa kumfuata Jennifer Dar es Salaam. Umejuaje? Mzee Sayo aliuliza. Mimi sio mtu wa kawaida mzee Sayo, taarifa yote ninayo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Unaonaje turudi huko ili tukavunje nguvu za kanisa hilo? Sio rahisi mzee wangu. Kumbuka hapa bado tuna vita kubwa na tunatakiwa kuimaliza, aliongeza kusema Adnan sambamba na kushusha pumzi ndefu huku akichochea kuni kwenye moto ili hali dawa iliyokuwemo ndani ya chungu hicho ikitokotea. Baada ya Jennifer kuonekana kuwa katika hali mbaya, alipelekwa kanisani kufanyiwa maombi. Kitendo hicho kiliweza kumstua Adnan, kwani aliamini kuwa binti huyo atarudishwa Gambosh kama alivyotarajia hapo awali. Katika kanisa la TAG, mchungaji David Bowie akishirikiana na baadhi ya waumini wake waliojawa na Roho Mtakatifu walionekana wakikemea kwa nguvu iliyojaa imani. Shughuli ilikuwa pevu kuondoa kile kitu ambacho Jennifer alilishwa. Lakini wakati hayo yanaendelea katika kanisa hilo, upande wa pili kijijini Gambosh, mzee Maluma alicheka baada ya kuona hali ya mjukuu wake inazidi kuimarika. Jacobo sasa akili ya kujitambua ilimrejea, lakini pia aliweza kuongea, jambo ambalo lilipelekea kutaharuki kujua yuko kijijini kwa babu yake. Ah, nimefikaje hapa babu? Kwa mashaka Jacobo alimuuliza babu yake. Kabla mzee Maluma hajamjibu mjukuu wake, baba yake mzazi Jacobo alisema, nadhani haitochukua muda mrefu hali yake kuwa sawa. Je, naruhusiwa kumngoja ili nirudi naye mjini? Hapana, hilo swala ni ngumu sana. Bado mapema mno Kumrudisha mjini pasipo kujua ni nani hasa aliyethubutu kufanya kitendo hichi, alijibu Mzee Maluma. Makala hii itaendelea.